Jina naitwa Yona Mussa Masawe. Ni mmojawapo kati ya washiriki wa TeensInAI. Kwamba tunaangalia sasa hivi tunaenda kwenye advanced technology, tunaenda kwenye future. Kwa hiyo technology ndio itakuwa ndo kitu kikubwa kinachoangaliwa, kila kitu kitakuwa ni technology. Na tuna hapa tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza kutengeneza website kutumia language ya Python ambayo ni application itamwezesha mwanaume au msichana kutambua lugha ya kompyuta. Hii ni lugha ambayo kwa mtu ambaye hana elimu ya kompyuta zaidi au ya kiteknolojia tunayozungumza kwa lugha ya kompyuta ni vigumu sana kujifunza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa supportive ya AI ambao anatufundisha artificial intelligence idea na thinking design na mambo ni mengi sana tunayojifunza. Kwa hiyo tulikuwa tunashukuru kwa sababu tumejiorganize kama watoto wa kiume na watoto wa kike katika hii event ku participate kwa namna yoyote ili tuweze kupata new knowledge to gain ability of success in our life. Artificial intelligence tukiongelea supportive itoke sana sana kwenye serikali, hata ikiwezekana mashuleni kwetu kuwe na vipindi vya kufundisha mambo ya kompyuta, kwa sababu hii ni knowledge ambayo kama mtoto mdogo wa shule ya sekondari au shule ya primary akianza nayo, inamaanisha kwamba at future ataweza kudevelop more than even a robot. Ataweza kuja na kitu idea, tunaweza kutengeneza kitu ambacho ni wonders in African countries, kwamba let's say kama hapa Tanzania tukachukua labda wanafunzi ambao ni wadogo tukaanza kuwapa elimu ya artificial intelligence mpaka ikija kufikia umri ambao ninao mimi, ni mtoto ambao ataweza kutengeneza website itatumika dunia nzima. Tunasema itakuwa ni global website ambazo ni sasa hivi maarufu kama tukisema Google, Facebook, Instagram, Netflix. Kwa hiyo tunakuwa tunahitaji vitu kama hivyo kutoka kwenye support ya serikali.